Power of God Family Ministry. Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Naitwa Mjuni, Mrs. Mjuni, ni mtoto wa kiroho wa Nabii Sanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka ni wape ka historia kidogo. Huko nyuma mwaka 2019, babangu wa kiroho alinipa unabii, akasema anaiona safari mbele yangu, kwamba kuna safari ambayo inatakiwa niende nyumbani. Nikafurahi, nilifikiri ni raha, nikafurahi. Lakini akasema ukitaka kuondoka lazima uniambie, kwa sababu sio safari nzuri. Lakini labda niseme ninatubu kwa sababu huo unabii sikuuchukulia sana, yani sikuuweka sana maanani, yani sikuufuatilia sana. Nimekaa muda wote umepita, muda wote umepita, sikuona kitu, nikawa nimeshasahau kabisa kabisa. Ilikuwa tarehe 16 mwezi uliopita wa kwanza, ilikuwa Jumamosi, ilikuwa saa 10. Nikapokea message kwenye simu, ikaniambia mama mzazi anaumwa sana, hawezi kula. Lakini kabla ya hapo, kabla ya kupokea message, ni kama wiki moja hivi ilipita, niliambiwa mama ana mafua makali sana. Yeye akaniambia ana mafua makali sana. Hivyo nikawa nimemwambia dadangu yuko Bukoba mjini. Huyo dada akaenda akakaa naye, lakini baadaye akatoka. Sasa mimi wakati Jumamosi napokea message, mama alikuwa yeye na mtoto wa marehemu kakangu ambaye ni mjukuu wake na mtoto mwingine. Yaani wako tu watoto na mama ndo mtu mzima na anaumwa sana. Lakini yule mtoto wa marehemu kakaangu hakuwahi kuniambia chochote. Yaani siku hiyo alinitumia akasema, lakini shangazi, bibi anaumwa sana, hawezi kula, yani ana homa kali, yani ameishiwa nguvu kabisa. Nikasema kwani dada kashaondoka? Nikampigia dada yuko mjini, nikamwambia dada, mbona naambiwa mama anaumwa sana, kwani umetoka? Sema nimetoka, nimemwacha ana changamoto ya kutokula, lakini sijui kama ameendelea kuumwa sana. Nikamwambia basi tufanye mpango, mama aje mjini apime vipimo vyote ionekane tatizo ni nini. Dadangu mwingine wako wawili mjini, akakimbia akaenda nyumbani. Kufika nyumbani akamkuta mama amezima kabisa, amezima, hawezi, haongei, hamtambui mtu. Akambeba hivyo hivyo, akamleta hospitali. Nikamwambia dada mkubwa, nikamwambia chukua broshua. Wewe si ulikuja hapa kanisani uliondoka na broshua, chukua hiyo broshua uende nayo hospitali. Akasema wewe unasema tu, unajua tunapokuwa yani tuna imani tofauti. Akasema wewe unasema tu, badala ufunge safari uje huku, yani wewe unaniambia habari za broshua, wewe unamuona mama alivyo. Yani ikawa kama ugomvi. Nikasema haina shida, lakini mama hatakufa, wewe unachokifikiria basi. Nikamsisitiza, akasema mimi niko mbali kwanza, yani sitaki hata kumwangalia mama hali alionayo, ametundikwa madrip si nini. Yani akawa amenichanganya. Roho inashtuka kidogo, lakini nikasema najitia moyo. Nikajitia moyo, nikasema mama hatakufa. Sasa na mimi nikawa nimezubaa. Sikukumbuka kumtafuta pasta yeyote hapa, sikukumbuka kumwambia babangu wa kiroho. Nikaingia kwenye maombi mwenyewe. Nikaingia kwenye maombi kwa hasira, nikasema shetani, sitakupigia magoti. Nikaanza kuharibu, nikavunja roho ya mauti, nikalia mwenyewe. Haikupatikana kitu. Baadaye dada ananipigia simu anasema mama amekutwa na sukari imepanda 12. Nikasema haiwezekani, mama hana historia ya sukari, mama huwa tunamjua ana pressure.
Hii sukari imetokea wapi? Lakini watu wa Mungu, nataka niwaonyeshe kitu kimoja nilichokigundua. Kuna marehemu dada yangu alikufa mwaka 2009. Na yeye alikuwa na tatizo la pressure. Siku ya mauti yake alienda kanisa moja kule Mbezi Beach. Alivyokwenda kule akalala mkesha. Wakati huo tuliambiwa mama afanyiwe operation ya mgongo. Mimi nikapinga. Dada mwenyewe akapinga, akasema nampeleka kule. Akaenda naye kule. Alipofika kule, maombi alivyoendelea kufanyika, yeye akapoteza fahamu, huyo dadangu. Akapoteza fahamu kabisa. Wakaomba, wakaomba, asubuhi alivyozinduka akasema naondoka. Akaondoka nyumbani. Havikukalika, akalazwa Madonna hospitali. Alivolazwa mimi sikuwepo. Na nilikuwa sijamjua Mungu anabisanga. Sikuwepo. Nikaambiwa dada amepimwa, amekutwa na pressure iko juu na sukari 12. Hakuwahi kuwa na historia ya sukari. Sasa ilivyokuja kwa mama nayo ikaanzia 12. Nikasema haiwezekani. Dada yangu alipimwa na ndo siku ya mauti yake anaambiwa sukari imepanda 12 na hakuwahi kuumwa hiyo sukari. Nikasema haiwezekani, sukari haipo. Nikamwambia dada, sukari haipo. Hilo ni roho tu.
Kanisa tumpige Bwana Yesu makofi. Kanisa mpige Bwana Yesu makofi. Mshangilie Yesu, mshangilie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, unapopewa taarifa ya matatizo unaipokeaje? Na hata zinapotokea taarifa mbaya kutoka pande zote, sio kuzipokea kwa mshtuko na kwa tetemeko na kwa hofu, baadaye zinasababisha mauti. Katika jina la Yesu halitakuwa fungu letu. Amen. Endelea mama.
Sasa dada alivyopimwa hivyo, kesho yake mimi nikaenda pale hospitali. Huyo ni marehemu dada, alishaondoka. Nilipofika pale nikasema pimeni tena, wakasema 19. Sasa nikaanza kuhangaika naye mwenyewe. Sikumjua Mungu anabisanga, lakini nilikuwa namjua Mungu kwamba Mungu yupo. Niliomba kwa nguvu yangu, sikuweza, lakini Mungu ndiye aliyeamua iwe hivyo. Akawa ameniondokea mkononi, nimembeba tu hivi, nimemshikilia, siwezi kufanya lolote. Akawa ameondoka. Sasa mama, historia ikajirudia ile ile. Nikaambiwa mama sukari iko 12. Baadaye nikaambiwa imefika 17. Baadaye ikafika 19. Nikasema hapana. Sasa mume wangu akasema nyinyi yani mnafanya mzaa, mama anaondoka hivi hivi. Sasa akawa amenishtua. Nikamkumbuka, nikakumbuka, akasema piga namba. Nikakumbuka. Wakati huo naikataa, nasema haiwezekani, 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 haiwezekani. Nikamtafuta mtumishi wa Mungu. Nikamwambia mtumishi, samahani, dada zangu wamekuwa wazito, kila ninachoongea napingwa, naambiwa nifunge safari niende, mimi sina chochote cha kufanya. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, akasema wao ndo wako na mgonjwa. Nikasema ndio. Akasema sasa simama wewe, shika kitovu, tunaunganisha imani. Akaanza kuomba, akaomba, akaomba. Nilisia kutetemeka, nilikuwa natetemeka na nalia mwenyewe, machozi yananitoka. Nikasema lakini mimi nalia nini? Siogopi, Kristo yuko upande wangu. Watumishi wa Mungu, watoto wa Mungu, ninachotaka kuambia, mimi nilizoea kuomba na mpaka sasa bado sijaliacha hilo ombi. Namwambia Mungu, nifanye kuishi katika kukuamini, weka imani yangu kwako, nisiabudu kitu kingine, nisiamini, nikuamini wewe. Lakini majibu ya Mungu ni tofauti na sisi tunavyotarajia. Nataka niwape neno. Majibu ya Mungu yananifanya niwe imara, kwa sababu nilisema nikuamini wewe Mungu, Mungu neno. Nataka nikuamini wewe. Mungu akaleta sasa lililo kubwa zaidi ili nimwamini zaidi.
Kanisa mpige Bwana Yesu makofi. Pige Bwana Yesu makofi. Sifa na utukufu ni kwa Yesu. Asante Yesu.
Unaweza ukaona kama nilikuwa katika wakati mgumu, lakini Mungu alikuwa anaitengeneza historia. Historia. Nimemwamini Mungu, nimejua kwamba Mungu yupo. Wakati huo si usiku kamaliza kuomba, niliangalia mlango, niliangalia madirisha, nikasema kuche saa ngapi? Jumamosi ilikuwa nije hapa, sikuja. Lakini nikasema Mungu, kutakucha saa ngapi? Muda uendi. Nikasema hapana, ili lazima nifike kwenye madhabahu, nipige magoti nilie na Mungu. Haiwezekani mama akaondoka, mimi sitaki, sitaki, nimekataa hii mauti. Nikafika hapa vizuri, nikakuta maombi ya rehema. Nikaomba sana maombi ya rehema, nikaomba sana maombi ya rehema. Tulivyomaliza maombi mida ya saa 5, dadangu akanipigia simu, huyo huyo aliyekuwa ananipinga. Akasema, Juli, Mungu ni mkubwa. Nikasema kwa nini? Akasema sasa hivi mama ametingisha mkono. Nikasema bado Mungu huyu atakushangaza bado. Baada ya dakika kama 5 akaniambia mama amejigeuza. Nikasema bado. Akasema wamechukua kipimo, wamesema sukari imetoka 19 mpaka 15. Nikasema bado itashuka tena. Baada ya muda nusu saa akaniambia mama sukari imeshuka imekuwa 8.
Kanisa, mshangilie Bwana Yesu. Piga Yesu makofi ya shangwe. Glory be to Jesus. Mshangilie Yesu, mshangilie Yesu, mshangilie Yesu. Thank you Jesus. Thank you Lord.
Nikasema asante Yesu. Lakini nirudi nyuma kidogo. Wa alfajiri wakati naamka nataka nije kanisani. No, ni wiki 3 zilizopita. Wiki iliyofuata wakati nimekuja hapa kuomba, nimepania nasema kesho natoa ushuhuda. Mamangu amepona, natoa ushuhuda. Nikateleza nikaanguka. Nilivyo hapa unaweza ukaniona kama ni mnyonge, nimeshindwa, nimefeli. Lakini mimi ni mtu wa tofauti katika ulimwengu wa roho. Haya yamepita tu, nikaambiwa mfupa umepasuka, lakini unaweza kuona, naweza kushika Biblia, naweza kushika hata naweza kufanya kazi yoyote.
Kanisa, mshangilie Bwana Yesu, makofi mengi kwa Yesu, makofi mengi kwa Yesu, makofi mengi kwa Yesu. Mshangilie Yesu. Thank you Jesus.
Wiki iliyofuata sasa nimepania nije nitoe shuhuda. Wakati nimeamka asubuhi, ghafla tu nikajisikia tumbo limejaa. Tumbo limejaa, nikasema hapana, lazima niwahi maombi ya rehema. Tumbo limejaa. Nikaingia ndani, nikakumbuka maji ya mlimani. Nikachukua maji ya mlimani. Nikasema kwa imani, ninakunywa haya maji yaniwezeshe kuondoa hii adha ninayoisikia ili nifike katika hema ya Mungu, nimtolee Mungu shuhuda. Baada ya nusu dakika 20 tu nikasikia kichefuchefu. Nikasema sasa hiki ni nini? Nikaanza kutapika. Kaanza kutapika kawaida kawaida, zikaja damu, damu nyingi tu, damu za kutisha. Nikasema sitaogopa, hii ni kusudi la adui, sitaogopa. Nikatoka huko chumbani nilikokuwa kuna chumba cha watoto, ndo nilikoenda bafuni, kwa sababu huyu alikuwa mume wangu amelala. Nikasema nitampigia kelele. Nikakimbia nikarudi tena kwa mume wangu, nikasema njoo uone, njoo uone kilichonitokea, njoo uone. Akafika kwenye sinki natapika, sikuweza hata kuchukua picha kwa sababu nilikuwa wa tofauti. Nikamwambia ona, kila nikiinama nikifanya damu zinadondoka, damu kabisa, hakuna hata maji, hakuna hata mate, ni damu pure zinatoka. Nikasema Mungu, hiki ni nini? Mume wangu alikuwa sijawahi kumuona ananiombea. Sijawahi kuona ananiombea. Lakini alishika hapa, alishika hapa, akaanza kuomba mwenyewe.
Hallelujah. Hebu mshangilie Jehovah Word. Glory be to Jesus. Hallelujah.
Aliomba kwa imani, sikuamini. Nikasema sasa hii vita tumepigana wenyewe sasa. Alivyomaliza kuomba, nikanawa, nikasukutua, Nikarudi nikatoka nje, nikamwacha yeye chumbani. Baada ya muda mfupi akaniona nimeshavaa. Akasema, wewe unaondoka na hali hiyo? Nikasema yes, nitapambana huko huko. Nitapanda madaradara potelea mbali, lakini mimi sitashindwa, naenda kuomba. Asubuhi lazima niwahi maombi. Nikafika mahali hapa nikaomba, nikaomba, nikaomba. Lakini muda wa kutoa shuhuda nikawa nimewekwa pembeni. Muda ulipita. Jumapili iliyopita muda umepita. Ninakataa kuwa mkoma. Wale wakoma aliouliza Yesu kwamba wengine wako wapi? Wametakasika au la? Mimi nikasema nimetakasika.
Kanisa, tumpigie Bwana Yesu makofi mengi. Makofi mengi kwa Yesu. Asante. Sasa hali ya mama inaendeleaje mpaka sasa?
Mama yangu aliruhusiwa baada ya hayo maombi, aliruhusiwa akarudi nyumbani. Shida ya kula ikawa inaendelea. Watumishi wa Mungu mahali hapa, mtumishi alikazana, alilibeba kama la kwake, alilibeba kama la kwake. Mama yangu sasa hivi anakula. Mama yangu sasa hivi sukari haipo. Mama yangu sasa hivi sukari pressure ya kawaida. Mama yangu anatembea mwenyewe.
Kanisa, mshangilie Jehovah Word. Piga makofi kwa Yesu. Mshangilie Yesu. Glory be to Jesus. Glory be to Jesus. Thank you, Lord.
Lakini nimekuja na neno. Ili neno limetoka katika Zaburi ya 55 mstari wa 16 mpaka wa 18. Nikasema, linasema, nami nitamwita Mungu na Bwana ataniokoa. Jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu. Bwana amesikia sauti yangu. Amesikia kilio changu. Ameondoa aibu. Kwa sababu kila siku nasema niko kwa Jehova we, Mungu wa baba yangu wa kiroho na Bisanga. Ndugu zangu wanampinga. Wanasema we nenda hospitali, mambo mengine usituambie sisi, kama una hela tutakuchangia. Lakini Mungu ameondoa aibu.
Kanisa, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Piga Yesu makofi mengi. Asante Yesu.
Mstari wa 18, ameiokoa nafsi yangu iwe salama.
Asante Yesu.
Asinikaribie mtu. Hawezi kunikaribia mtu. Maana walioshindana nami walikuwa wengi. Wengi, nimewapa historia kutoka nyuma, ni wengi. Lakini katika Zaburi ya 40 nataka nimthibitishe huyo Kristo. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndio sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Eli aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea wenye kiburi, wala hao wanaougeukia uongo. Mwisho nikasema, e Bwana Mungu wangu, umefanya kwa wingi miujiza yako na mawazo yako kwetu. Hakuna awezaye kufananishwa nawe. Kama ningependa kuyatangaza na kuyahubiri, ni mengi, hata hayahesabiki. Mungu ameweka wimbo, amenifanya nizidi kumtegemea yeye. Ninawatia moyo watu wa Mungu, usiogope vita unayoiona. Songa mbele. Songa mbele. Aliyeianzisha safari hii ulioamua kutembea naye ataimaliza, kwa maana umemkubali yeye, na yeye alikataliwa na ulimwengu, na sisi tunakataliwa. Ulimwengu haututambui kama alivyosema, lakini yeye atakuthibitisha kama alivyofanya kwangu, na yeye atafanya kwako. Katika jina la Yesu.
Kanisa, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Piga Yesu makofi mengi. Piga Yesu makofi mengi. Tumeona jinsi ambavyo Mungu neno, Mungu wa baba yetu Kirona Bisanga amemshindia huyu mama. Unapotoka kushuhudia, kwa sababu mpaka saizi shetani, mapepo vyote vya kusema yani ametuaibisha hivi, ametuaibisha hivi. So unatakiwa kuwa imara zaidi. Haleluya kanisa. So Mama Mjuni, kwa kila ambacho Yesu amefanya kwako, kwanza kukusimamisha Katika nafasi. Ndivyo ambavyo wanawake wanavyotakiwa kusimama katika nafasi, kurekebisha kile ambacho kilikuwa kimekaa hakikukaa sawa. So Mungu aendelee kukuimarisha zaidi katika jina la Yesu. Kanisa, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Piga Yesu makofi. Glory be to Jesus. Thank you, Lord Jesus.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.